Ukimbie mechi.
Mbona umelishikilia sana hilo AMBOKILE, mechi kukimbia, mechi kukimbia? Kwa sababu sasa hivi ukizungumza na timu B ambayo nyinyi mnasema imekimbia mechi, yenyewe inasema ya kwamba wao wanasikiliza mamlaka na mamlaka ndiyo imetoa taarifa kwamba hii mechi hakuna.
Kwani mamlaka ndio inacheza?
Sasa si ndio ametoa taarifa mamlaka husika?
Mamlaka imebaini kosa kwamba Simba haikuwasiliana na
Yes. Na Yanga.
sawa. Ambacho wanataka kukifanya wao mamlaka ni kuambia Yanga na makamishna wote wa mchezo, nendeni uwanjani.
Yes. Okay.
Timu isipofika uwanjani, kanuni na sheria zipo. Umeona ambacho kimetokea Cairo jana.
Yes. Ahali wakaleta ukubwa wao.
Ahli atupeleke timu akisema hamna shida.
Wakasema atupeleke timu uwanjani.
Yaani unataka kutupangia mpaka waamuzi?
Waamuzi wanataka watoke nje.
Haiwezekani. Wewe tulikubaliana na nani ulikubaliana naye?
Mlikubaliana nani? Sisi timu tulikubaliana. Wamesema Zamalek na Ahli tulikubaliana. Waamuzi wa dabi yetu watoke nje.
Kwa hiyo
Waleteni waamuzi nje.
sheria na kanuni imefanyaje?
Imefuatwa.
Sasa yaani sheria na sasa
Zamalek wameenda uwanjani wakapasha, wakasubiria, refari akaingia kati, kapuliza kipenga, pointi 3, mabao 3.
ambacho kilitakiwa kufanyika Cisco ni hakuna kitu kibaya kutumia hekima na busara wakati sheria na kanuni zipo.
Okay.
Mmezoeka za nini wakati hekima na busara ipo? Unalipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Yaani swala la hekima na busara linakuja pindi ambapo sheria na kanuni zimeshindwa kabisa kufua dafu.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Sana.
Sasa sheria zipo, kanuni zipo, unakuja kukuta hekima na busara za aina gani?
Na busara.
Haya basi, Simba wape pointi 3, Yanga wape pointi 3.
Yeah.
Unalipata vizuri?
Nakupata vizuri sana.
Kwa sababu kosa, aliyefanya kosa mmemjua. Kwenye ripoti ya kamati mmebaini mfanya kosa.
Ndio.
Yule mfanya kosa amefanya kosa lingine, hajaja uwanjani.
Yes.
Kabla ya kuja uwanjani, yenyewe wenyewe imeamua kujichanganya.
Asubuhi mnatoa taarifa mchezo upo.
Walipata vizuri? Saa 8 unasema mechi tumeisogeza mbele, utafiti, uchunguzi unaendelea.
Baadaye mchana saa 8 mechi tumeisogeza mbele.
Uchunguzi upi? Uchunguzi upi?
Mambo mazito.
Na ndio maana tunaishi kwenye sheria na kanuni ili tukae sawia.
Ndio. Okay. Okay.
Sasa unapoona mtu analeta hekima na busara wakati sheria na kanuni zipo, maana yake hapo kuna changamoto.
Ndio.
Ndio maana nasema chuma cha Mjerumani, kamati yetu sawa ijifunze kwa kamati ya bodi ya ligi ya Cairo, kwa sababu sheria si ipo.
Ya Cairo.
Na bahati nzuri sana wenzetu wameweka kanuni ya kuchukua alama 3 kwa sababu hujaja na magoli 3 yanakwenda kwa mpinzani ambaye amefika kiwanjani.
Alama 3, yes. Uwanjani, yes.
Sisi tumeenda mbali zaidi, wakati hata ubavu wa kufuata sheria hatuna wala kanuni hatuna ubavu huo.
Sisi 3 mago, yes, na daraja unashushwa.
Chukua alama 3, kuna 15 nyingine, si kuna sasa hayo shehe, yani haiwezekani. Walipata vizuri.
Vizuri sana bodi.
Yaani sasa na wewe unataka familia afu kuitunza uwezi.
Changamoto.
Akutunzie nani?
Tatizo hilo.
Tulikutuma.
Hapana.
Futa kanuni basi hizo. Ni simple sana.
Yeah.
Futa kanuni ya sheria, twende na hekima na busara. Na hawa wanaosema kwamba Simba na Yanga, si ndio? Yaani wamejikuta ni wakubwa.
Yes. Wao ndio wakubwa.
Issue ni kufuata mfumo.
Mfumo unataka nini?
Mfumo unataka nini? Ndani yake kuna sheria na kanuni.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Haya kusema Simba na Yanga imekwenda kimerudi, hapana. Tuondoke ni haya mambo. Wewe unataka kuniambia Ahly ni ndogo kuliko Simba?
Ahli ni kubwa sana.
Sasa Simba inajiendesha kama Ahly. Ni vitu tofauti.
Na mashabiki wa Ahli nao wanajeuri. Si umesikia alivyosema? Wamesema tumepokonya pointi 3, sisi hatujali, tunaungana na msimamo wa timu yetu, na Ahli imesema itarudishia nani mashabiki wao viingilio vyote.
Ndio. Sawa.
Ahli mashabiki wamesema hatutaki kwa sababu timu yetu sisi tunajua ndio tajiri duniani, na wakitaka kutushusha daraja tuko tayari, tunashuka na tutapanda.
Wale wameambiwa washushwe, wamenyang'anywa pointi. Kwa hiyo bodi ya ligi ambayo inatoa bingwa waendelee na mechi za ligi kuu. Walipata vizuri?
Yes.
Waendelee na mechi. Timu itakayozidi alama timu nyingine ndio bingwa. Kwa hiyo inawezekana wamepokwa alama kwa uhuni ambao wameufanya Ahly, wakachukua ubingwa pia.
Yes.
Inawezekana.
Yeah, ni kweli.
Walipata vizuri. Ndio maana nasema kwetu tujifunze kwa wenzetu.
Yes.
Ndio maana nilisema siku moja utani wa jadi upo katika kila nchi.
Yes, ni kweli.
Lakini je, sheria na kanuni zinafuatwa? Leo ukienda Afrika ya Kusini, linapokuja swala la dabi Orlando na Kaizer, hakuna mtu ambaye anafikiria Mamelodi.
Yes, ni kweli.
Unapata vizuri?
Yeah, ni kweli.
Ufaita wote wa Mamelodi. Lakini unapokuja kwenye issue ya Anamini Orlando na Kaizer, watani wale wa jadi, wale wazuru, lugha ni utani wa jadi mwanzo mwisho.
Moja.
Kanuni na sheria zinafanyaje?
Zina
Wai kwetu tunashindwa.
busara.
Tumeamua kuleta mahaba kwenye taaluma.
Tumia busara.
Sawa, mpira ni science, sio historia ngoni migration.
Yes.
Walipita Wangoni kule wakapitilia kule. Sheria iko namna hii.
Ndio.
Walipata vizuri. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Vizuri sana chuma cha Mjerumani. Ndio.
Yes.
Lakini chuma cha Mjerumani ukisoma vizuri barua ya Yanga Afrika, unaelewa vizuri juu ya kutaka pointi zao tatu, mabao yao matatu, lakini wamefika mbali zaidi. Wanasema wanataka pia gharama zao walipwe milioni 56 135,000 ambazo walizitumia kuandaa ule mchezo.
Yeah. Yeah.
Wasipopewa zile pesa na hizo pointi ndani ya masaa 72 walioyatoa kwa bodi, wataenda ngazi za juu kudai hiyo haki. Unafikiria likifika juu litaleta athari gani kwenye mpira wetu? Labda limefika CAF, FIFA huko, kuna chote kibaya labda kinaweza kukuta mpira wa Tanzania?
Kwanza kweli Simba haikufanya mazoezi kikanuni siku moja kabla ya mchezo.
Okay. Ndio.
Umenipata vizuri?
Sana.
Lakini kutofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo haimaanishi kwamba usilete timu uwanjani, maana yake umemwogopa mpinzani.
Ndio. So doctor. Very sure.
Sawa?
Ndio.
Lakini kwenye tukio hilo hilo Simba baada ya vurumai kuandika waraka wao wa kusema hawachezi, kamati ya bodi ya ligi ilifanya uchunguzi wake ikabaini kwamba Simba inakosa.
Ndio. Yes. Yeah.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Kwamba haikuwasiliana wahusika, maofisa husika wakati wanakwenda uwanjani, ni kosa.
Ndio. Yes.
Lakini uwanjani, yani ilibidi tuone taarifa kutoka kamati, Simba kweli mmebainiwa na kosa hili, lakini mechi iko pale pale pale.
Pale pale. Yes.
Makamishna wote wa mchezo, vilabu vyote, mechi ni saa moja na robo.
Na robo.
Kwa hiyo ilibidi Yanga so wameenda uwanjani tena, Yanga wameenda mapema tu, si ndio?
Yeah. Yes.
Pale bidi tuone sasa kamati ambayo inajitambua, ambayo imeteua makamishna wa mchezo waende uwanjani na kusubiri dakika 15, si haujafika, puliza kipenga, pointi zinakwenda kwani?
Yes.
Kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Ndiko ambako Yanga wanakosimamia. Yanga wanasimamia kwenye hiyo pointi. Kama Simba mmemgundua na makosa, si ndio? Mmemgundua ana makosa, kwa nini mliahirisha mchezo? Sababu za kuahirisha mchezo kwa sababu hajafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Ya mechi, yes.
Kanuni hiyo iko wapi? Hakuna. Sasa tunaombeni fidia zetu, na wako sahihi. Nani kwambie, duniani kote hakuna kanuni inayosema kama hujafanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo usilete timu uwanjani.
Yeah. Ugomee mechi hakuna.
Hivi tuombe Yanga Africans wasiende kasi.
Yes. Okay.
Yanga wakienda kasi, zikipelekwa kanuni zetu hizi, Simba anapokwa alama 18.
Ndio. Ala.
Amini ninachokwambia.
CAS wataamua kulingana na kanuni zetu zinavyosema.
Wataleta kanuni zetu zinasemaje?
Zinasemaje?
Sawa, Simba haikufika pale, haikufanya mazoezi, sawa.
Yes.
Kanuni ipi ambayo inaizuia Simba kutokuja uwanjani mara baada ya kutofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo?
Hakuna.
Haipo.
Yes.
Sasa ipeni Young Africans, pokonya alama 18. Yaani hapa tuombe engineer na crew yake wasiende mbali. Sawa, kwa maana ya kwamba hekima na busara, tuweke kanuni na sheria pembeni, twende kwenye hekima na busara, wale watu warudi wacheze mechi tena.
Yes. Zitumike. Ndio.
Lakini vinginevyo wakisema waende. Kwa nini kwamba hicho kitu? Wachezaji wetu wa Tanzania wengi wanazurumika katika vilabu vya Tanzania kwa sababu hawana watu sahihi wanaowasimamia.
Yes. Ndio.
Wachezaji wa kigeni, hakuna mchezaji wa kigeni ambaye kazurumika nchi hii.
Ni ngumu.
Wao wakienda kasi, wakirudi huku banning kwenu.
Yes.
Kina Augustine Okra hao hapo wameshindwa kesi zao.
Kina Bernard Morrison. Yes.
Wanipata vizuri. Kwa hiyo kama Young Africans wakienda kule, wale jamaa wakipitia makabrasha yao kuangalia, shehe 18 zinaondoka. Kawaida kabisa. Kawaida. Tena Yanga kama wanaweza waende saizi.
Mapema.
Wakienda sasa hivi matokeo yakija huko, Simba nafasi ya 6 kwenye msimamo.
Wa ligi kuu.
Unafanyaje shehe? Alama 54 ulizokuwa nazo.
Ndio.
Tukitoa 18 unabakiza ngapi? Sasa nafasi ya KMC kule. Kawaida tu.
Lakini ngoma itarudiwa kwa mantiki ninavyoona kufikia huko pagumu.
Shehe, sikiliza, hii issue aingie Rais Samia.
Tena kwa busara zake za kinyele, wakijua wale serikali imeingilia kati, tunafungiwa.
Shughuli imeisha.
Unafanyaje shehe? Serikali ni mdau namba moja wa michezo, lakini hatakiwi kuingilia masuala ya michezo.
Ndio.
Yaani kupushi vitu sio kwenda kurudi kwamba no ingilieni. Na shehe, yamewakuta wenzetu huko wamefungiwa.
Kenya, majirani tu hapo Kenya.
Sasa kumbe nini? Kwa sasa issue ni kufuata kanuni na sheria.
Ndio.
Umemaliza. Asante.
Bwana chuma cha Mjerumani.
Ewa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Uko bomba?
Sawia kabisa.
Na mimi nashukuru.
Pamoja.
Bwana, endelea pia kutoa mizigo China kuja Tanzania kwa kutumia Java Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa, wanasafirisha mara tatu, lakini pia mzigo wako utafika kwa wakati na bila kusahau wana ofa kubwa pindi tu utakaposafirisha na wao mzigo. Utakuwa umeingia kwenye draw ya kushinda zawadi kila baada ya wiki mbili. Ile zawadi kubwa usisahau iko pale pale ambayo itatoka kabla sikukuu ya Eid. Unataka kuwa miongoni mwao? Basi kwa sasa hata kama unaagiza vibanio vya kubania nywele zako, basi tumia Java Air Solutions International Trade hili uweze kupata zawadi kemkem. Mimi naitwa Cisco, chuma cha Mjerumani hapa kimezungumza mengi na mazuri. Tosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Endelea pia kumrejea muumba wako, kwa sababu bila Mungu toboi. Kwa heri.